Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba Kenya itakabiliwa na hali ngumu kufuatia tangazo la Rais wa Marekani Donald Trump kuondoa ufadhili wa Marekani kutoka kwa Shirika la Afya Ulimwenguni. Amos Gathecha, katibu mkuu wa utumishi wa umma na maendeleo ya rasilimali watu, amesema kama mataifa mengine, Kenya inasubiri matokeo ya maagizo na sheria mpya za Trump. Akizungumza mjini Machakos wakati wa warsha ya kuhalalisha rasmi sera ya mazingira ya kazi kuhusu ukimwi na magonjwa mengine ya kuambukiza, alisema kwamba ufadhili wa Marekani iwapo utaondolewa, ni lazima Kenya iweke mikakati ya kuziba pengo hilo.
We have had a discussion. We have come up with a way of how we'll get specific numbers so that we can know the kind of magnitude that we are dealing with. We'll work with the Kenya National Bureau of Statistics. We'll work with the National Syndemic Diseases Council. We'll also work with our counseling section to try and gather these statistics so that we can be very specific on what we are dealing with. But the fact is we have officers who have been affected by HIV and AIDS.